Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida ya chaneli hii ni kukusogezea stori kibao ambazo zinafanya poa town. Sasa leo mbele ya Tambala bana, tumemsogeza dada, yani huyu ni dada yake Suzi Bale. Nadhani ukisikia jina Suzi Bale linakuwa sogeni kwako kama ni mtu wa mitandao TikTok, YouTube, Instagram na vitu vya namna hiyo, utakuwa umekutana na hilo jina. Sasa tumekutana na dada ambaye ni dada yake na Suzi Bale ambaye yupo town kitambo, anapiga mishemishe mjini na kuna stori kibao ambazo tumeona tushare naye, tupige stori kuhusu Uswazi panakuwa vipi, kwa sababu yupo kipande cha Uswazi huko ni Dar es Salaam, ila Dar es Salaam ile yenyewe yani, unajua zile kuna Dar es Salaam fulani imekaaga kimieusho. Sasa ukizungumzia Dar es Salaam ndio huyu dada anapatikana Dar es Salaam yenyewe. So tutapiga naye stori mbili tatu kuhusu maisha ya Uswazi yanakuwa vipi, vitabia ambavyo vijana kibao wamekuwa navyo, masista wanazo town hapa na vitu kama hivyo, tutashare naye. Sister, inakuwaje?
Safi, mambo.
Kama kawa.
Kama kawa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Si ndio? Naona tumetulia.
Sasa hamna shida.
Sasa inabidi kidogo watu wajue kwamba tunaongea na nani, maana tumewambia tu ni dada yake Suzi Bale, lakini na wewe utakuwa na jina lako, utakuwa na historia yako kidogo, imekuwa vipi, ni mwenyeji wa wapi na vitu kama hivyo.
Mimi naitwa dadake Suzi Bale au naitwa Nuru au umemsikia Mitumba Pambe ndio mimi. Mimi ni mtu wa kusini kutoka Mtwara, lakini kwa Dar es Salaam kwa kuwa tunapenda sana kutafuta pesa najulikana kama Dada Manka. Dada Manka, ni pesa.
Kwa nini hiyo Manka?
Mimi napenda sana kutafuta pesa. Mimi kwenye pesa sina mchezo. Ndio maana sasa hivi unavyoniona Suzi anavyopendeza, tajiri yangu mimi ni Suzi. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kuamka hata saa 12 nikaenda kufuata mzigo Suzi apate kwa ajili ya mambo yake. Kwa hiyo mimi kwenye pesa ni Mchaga, anaitwa Dada Manka.
Una muda gani ndani ya Dar es Salaam?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam hii. Nimezaliwa Dar es Salaam hii, nimekulia Dar es Salaam hii, kwa hiyo mimi ni mzao wa Dar es Salaam.
Kwa mitikasi yote, vitabia vyote ambavyo viko jijini Dar es Salaam unavijua fresh?
Navifahamu vizuri tu kwa kweli.
Sasa kumekuwa na tabia fulani ambayo nadhani kama wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam utakuwa unakutana nayo. Kuna namna ambavyo vijana wengi wa kiume hawa vijana wadogo wanaweza kusema, au sio bana? Wanapenda sana kuweka mahusiano na wamama ambao wamewazidi umri, yani kwa namna moja ama nyingine wao wanaita mishangazi. Au wakuta kijana ajiita kibenteni, au sio bana, au Mario kwa namna moja ama nyingine. Umekutana nalo hilo swala?
Kwanza mimi kijana akiniambia shangazi, mimi sio shangazi. Mimi naitwa mama mkubwa. Mimi sio shangazi, mimi mama mkubwa, kwa sababu mtu anayejitambua na anajielewa na analea familia anaitwa mama mkubwa. Mimi naitwa mama mkubwa, mimi sio shangazi.
Sasa kwenye kulea familia hapo, unajua kuna familia za aina nyingi siku hizi mjini. Unakuta mtu mwingine ndio hivyo anaishi na kijana ambaye ni wako kwenye mahusiano, lakini ukiangalia age yao tofauti. Yaani mwanamke anaonekana kama ni mama, afu kijana ana age ambaye anaweza kuwa mtoto wa huyo mwanamke, sio? Lakini anamlea pia. Hiyo nayo inakuwa ni familia. So unavyosema unalea familia, ya, inaweza ikawa ndio hivyo kwamba unalea familia na kijana ambaye umemweka kama kibenteni.
Mimi na watoto na ndugu zangu wana watoto. Ile hela kama haina kazi, bwana mtafute mwanangu nimtumie bodi, sababu na watoto wako boarding. Ile hela yangu kama haina kazi, ikifika siku ya Jumamosi namtumia matron, naambia hela watoto watakula chips.
Lakini hizo tabia unajua na unaziona zipo mjini.
Tabia hizo zipo, kila mtu alivyolelewa na kila mtu jinsi alivyo. Kwa hiyo mimi kijana ataponifuata ataniambia mambo kama uliyosema, nitamwambia tu kama ananisumbua sana, nitamwambia kijana, una babako? Na babako, basi mimi namtaka babako mzazi, ili mama yako dunia ione chungu. Kwa kumkomesha wewe kijana, siku nyingine asinifuate na nasikia, wewe dada vipi, mama vipi? Naambia mimi namtaka mamako mzazi.
Kuna vijana lakini wanakusumbua labda katika movement zako unapo, maana umesema ni mfanyabiashara, ni mtafutaji. By the way lazima kutakuwa kuna namna ambavyo una move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika harakati za kibiashara. Kuna vijana ambao labda wao wanakufuata katika hizo movement zako na kuhitaji wawe vibenteni.
Vijana siku hizi wana mchezo, wanaogopa. Vijana siku hizi ndugu yangu hana aibu, hawaogopi. Utakuta paka mtu unaogopa. Sijui hata sielewi, sijui hapendi kufanya kazi. Yaani hata unashindwa kuelewa. Lakini kuna vijana wengine wanapenda kujishughulisha, afu wana heshima, wana adabu. Yaani inakuwa tu ni tabia ya mtu. Kwa sababu vijana wengi wengine wanafanya shughuli zao bila matatizo yote. Ila kuna wachache hawapendi kufanya kazi. Ndio maana utakuta vijana wengi wakiachwa na maji mama wananyanyasika. Kijana hajawahi kupanga, Hata siku moja, haijui kula yake hata siku moja. Sasa kiachwa inakuwaje?
Lakini kwa wanawake wengi au wamama wengi mjini imekuwa ni kawaida kwamba anavyofuatwa na vijana, yeye anaona fresh, kumbe na mimi bado naonekana. Yani anapenda ule usumbufu, yeye anaenjoy, yani anaona kweli na mvuto, kumbe navutia, nafuatwa na nini. Yani anaiona ni sifa. Kwako wewe ukiona vijana wanakuja, wewe unajisikia vipi?
Binafsi mimi sipendi. Kwa mimi mtu akiniambia shangazi ananikera vibaya mno. Tena ananiuzi. Uniite shangazi? Mimi sio shangazi. Mimi naitwa mama mkubwa.
Sasa kuna ile inawezekana labda mtu akikuita shangazi una mind, unaona huyu kaniona vipi, kaniweka katika age ya shangazi yake. Kuna yule mwingine anakuja tu anakuambia wa sister mambo vipi? Hiyo wewe unaipokea vipi?
Mambo kwanza mimi sipendi. Kwa nini niambie mambo? Unataka nini kwangu? Kitu cha kuniambia mambo na maana kuna kitu unakitaka. Huwezi kuniambia mambo. Kwa nini usiniambie mama shikamoo?
Sasa wamama wengi mjini wapendi hiyo. Yaani ukimsalimia mama shikamoo anakuambia mimi nimekushikia kadi lako la nini la kliniki na vitu vya namna hiyo.
Ndio tunaenda pale pale, kila mtu ana shida zake. Mimi napenda shikamoo. Mimi hata ukiniamkia Danu shikamoo, mimi shikamoo naipenda. Mimi nitakuta saa nyingine mtu kanizidi umri, lakini anakuja ananiamkia nini shikamoo, marahaba. Mimi shikamoo naipenda kusema kuna Mwenyezi Mungu sana tu. Kwa sababu shikamoo ni kitu ambacho mtu kakuheshimu. Mtu hawezi kuamkiwa mtu ambaye hana heshima. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu mimi naona. Sijui wao. Sasa mtu asitaka shikamoo na maana na mambo yake mengine. Wewe kijana anakuamkia shikamoo, kwa nini mwambie mambo? Na maana kuna mambo ambayo unayataka.
Unajua ukishakuwa na muonekano mzuri, by the way, sio kwa maana mbaya ninapoongea hivi. Yaani ukishakuwa na muonekano mzuri kama ambao uko nao wewe, umeumbwa vizuri, unaonekana. Yaani sio kwamba utawavutia vijana tu, au sio bana? Utavutia hao watu wa tofauti tofauti, unaweza ukavutia watu wazima pia, watu ambao wako kwenye familia zao, wako kwenye ndoa, unakuwa unawapa mitihani. Wasanii tunajua katika jamii yetu kuna baadhi ya wasanii ambao wanapenda sana watu ambao wao wanasema kwamba mtu ambaye ana mahanya, kwa lugha nyingine tunaweza tukatumia hivyo. Yani mtu ambaye amejaliwa, amejaa kweli kweli. Pengine ukutani labda hata na watu wazima ambao unaona kabisa kwamba huyu unamjua ni baba fulani, ana familia yake, ana mke wake, lakini ananitaka mimi labda kwa sababu ya muonekano wangu. Husumbuliwi na watu wa namna hiyo?
Unavyojiweka ndio utasumbuliwa, kwa sababu kama unajiheshimu mtu hawezi kukusumbua. Kwa sababu mimi niko busy na shughuli zangu, kama nilivyokuambia mimi naitwa Dada Manka. Mimi napenda sana kufanya kazi. Kwa hiyo utaponisimamisha, labda unisimamisha unaniambia Nuru, labda kuna sehemu kuna mzigo umeingia bei rahisi. Hapo tutaelewana, lakini ujinga ujinga wako.
Ila watu wanakuja kwa sababu hiyo wewe kujiheshimu au kujiweka katika namna gani haimzuii mtu kuja. Concern yangu ni kwamba kuna watu wanakuja, labda wewe unawakatalia, lakini kuja wanakuja.
Unaweza kumsikiza mtu unasemaje, huwezi kujua labda mwingine anakuja kwa mema, labda sio hayo unazania wewe. Wewe sasa hivi salama unasemaje hivi? Utategemea utavyomjibu, unamwambia mimi niko busy na mambo yangu basi. Basi ushamkataa.
Kuna wasanii wakubwa tu.